Bwana, miongoni mwa sajili ambazo zitakuwa nyepesi sana ni sajili ambayo itahusisha klabu ya Young Africans pamoja na Singida Black Stars, kwa maana ya mchezaji kutoka Singida Black Stars kuelekea Young Africans, lakini vile vile mchezaji kutoka kunako klabu ya Young Africans kuelekea kunako klabu ya Singida Black Stars. Na hii ni kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo baina ya klabu hizi mbili, kwa maana ya Singida Black Stars pamoja na klabu ya Young Africans, vijana wa ambao wako kule jijini Dar es Salaam kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Na nipo na taarifa ambazo zinahusiana na mchezaji wa klabu ya Singida Black Stars kuhitajika kunako viunga vya Twiga na Jangwani, na huu si mwingine ni Arthur Bada, Arthur Bada. Huyu miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema sana kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, kwa maana ya ligi ya NBC Premium League, lakini pia vile vile kule ambapo alikuwepo mwanzo kunako klabu ya ASEC Mimosas, ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vyema kabisa. Na mchezaji huyu kabla ya kujiunga na klabu ya Singida Black Stars alihusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mchezaji huyu bana akaweza kujiunga na klabu ya Singida Black Stars, na inasemekana kwamba mazungumzo ya Singida Black Stars na Young Africans kuhusu uhamisho wa Arthur Bada ama Arthur Bada, kijana mwenye miaka 22, yapo very serious, na Young Africans tayari wametuma ofa rasmi mezani. No problem on player side, it's up to Singida Black Stars. Hakuna tatizo kabisa kwa upande wa mchezaji, lakini issue ipo kwa upande wa uongozi wa klabu hiyo ya Singida Black Stars. Lakini kama awali nilivyokuambia kwamba linapokuja suala la usajili baina ya klabu hizi mbili, kwa maana ya klabu ya Young Africans pamoja na Singida Black Stars, biashara huwa inakuwa rahisi kabisa kutokana pia na makubaliano ama mahusiano mazuri ya vilabu hivi viwili. Na hii ni mara baada ya klabu ya Young Africans kuondokewa na mchezaji wao tegemezi kabisa. Hapa tunamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye yeye tayari amekwisha kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Kwa hiyo Young Africans wameona kabisa Arthur Bada ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakaja kuliziba lile pengo la kiungo huyo Stephane Aziz Ki. Lakini pia vile vile mchezaji huyu Arthur Bada tayari amekwisha kutoa asisti 8 kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo pia ni mchezaji ambaye pia ana uwezo wa kutengeneza nafasi, sio kufunga tu, lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kuweza kucreate chance, lakini pia vile vile kuweza kufunga magoli ya kikatili. Ni mchezaji mwenye kasi sana, lakini pia anapokuwa kwenye dimba la kati bwana, shughuli inakuwa ni hatari kweli kweli, kwa sababu ni mchezaji mwenye nguvu, mwenye kasi, lakini mwenye skills za kutosha. Kwa hiyo Young Africans wanamtazama kama mrithi sahihi wa Stephane Aziz Ki. Bwana, hizo zilikuwa ni taarifa ambazo zinahusiana na usajili wa klabu ya Young Africans, na tayari wamekwisha kuanza mazungumzo na mchezaji huyo. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, ni kusii tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia hapo ama upande wako wa kuume hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza tu, moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida, kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti, hasa zile tetesi za usajili unakuwa unazipata vizuri kunako chaneli hii ya Mlacha Media. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini pia vile vile unaweza kulike na kucomment vile vile. Langu jina ni Innocent.